Bwana Anthony, habari gani?
Nzuri kabisa.
Nimepata ujumbe kwamba umekosana na mke wako.
We ni Gidi na Ghost asubuhi.
Yes. Ni Gidi na Ghost asubuhi hapa.
Ndio hiyo sasa dadi.
Miaka mingapi Bwana Anthony?
Miaka 34.
34. Na huyu mke wako?
Yako 27.
27. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka huu ni mwaka wa 6 sasa.
6 years. Mna watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Kwa hivyo yeye amehama kwingine na hao watoto watatu.
Hajaoleka lakini ako kando na hao watoto.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa napenda arudi tu tukae tu chini mahali pamoja tuzungumuze tuelewane tu kama watu wazima, turudiane ndoa yetu iendelee, maisha yetu iende safi.
Ni sawa ndugu Anthony, na ndio maana umeileta patanisho ili tuweze kusaidia uweze kurudia na mke wako. Na hujanipatia jina la mke wako, anaitwaje?
Anaitwa Nancy Nekesa Manyonge.
Okay. Nancy, kwa hivyo nitamwita tu Nancy, eh?
Muite Nancy.
Kwa hivyo wewe unatupatia hakikisho kwamba haukuwa na uhusiano wowote na huyu mrembo ambao umekuwa ukimbeba beba.
Si kuwa na uhusiano, ni baada sasa vile alijulia hapo. Yeah? Ndio mimi nikarudi nikachukua tu tena mwingine tu jirani tu hapo rafiki yake. Sasa hiyo ndiye namuuma kabisa vile nilichukua huyo mwanamke mwingine, cause mimi nilikuwa naumia mambo na kuvua manguo nini, nikitoka kazi nimechoka, hakuna mtu wa kunipigia hata chakula.
Huyu mwanamke jirani ulimpata baada ya wewe na mkako kukubaliana kwamba mtengane kidogo.
Hivyo hapo sasa.
Na unasema ilikuwa kusaidia kufua na
Na mambo tuna chakula.
Hey. Mambo tu na chakula.
Ndio hiyo sasa.
Anyway, naelewa Mluya hawezi lala njaa.
Yaani unaweza toka kazi ulale njaa Gidi. Wewe Gidi.
Niambie bwana Anthony. Hiyo ni kitu inajulikana. Mluya hawezi lala njaa. Hata kama mtu ameamua kukaa kando.
Si rahisi. Ukipata Mluya yule analala njaa, kiungana na huyu Mluya sasa.
Anthony, shikilia kidogo. Shikilia kidogo nipigie Nancy, eh? Usikate simu tafadhali.
Haya.
Halo Nancy.
Hello.
Habari asubuhi Nancy.
Nzuri sana.
Umeamka vizuri eh? Sasa Nancy, kuna huyu mzee ametutumia SMS hapa Radio Jambo. Akituambia mulikosana kidogo. Na ametuomba tumpatie nafasi ya kuomba msamaha, lakini tunashuku kwamba labda hajatuambia ukweli wa mambo. Hebu tuambie nini ilitokea Nancy?
Gidi, tumeishi na yeye 5 years. Na huwa tunasumbuana na yeye sana.
Mnasumbuana miaka 5, ehe?
Miaka 5 kwa ndoa, lakini huwa hatujaishi na amani tukasettle, huwa tunasumbuana tu. Sasa ni harakati ya kuvumilia tu maisha. Sasa ikafika wakati nikampata na mwanamke fulani. Sasa wakati tulikosana immediately tu hivi na akachukua huyo rafiki yangu.
Your best friend.
Best friend, tunashare everything.
Walolo, walolo, walolo. Ehe.
Akachukua. Sasa huyo ndio mwanamke anasema ati alikuwa anamvulia manguo, anampikia, huyu ni rafiki yangu, kiguu na njia. Sasa hiyo kitu ikaniuma sana, nikasema kama hakuna kitu yenye naweza uma kama rafiki. Na yeye sasa kama aliona hivyo, akataka, kumbe alikuwa anapenda huyo rafiki yangu, walikuwa wanaendeleanga, lakini mimi sikuwa najua. Sasa akakuja akaiweka wazi.
Oh, amekuwa akinyemelea kando kando. Na ndio maana ikawa rahisi wakati uliondoka na akaiwacha sasa ikuwe wazi.
Kabisa. La, tukaitwa kwa mzee wa mtaa. Wakati tulifika huko, unajua aibu yenye alinipea. Akasema Eva ndio mke wangu.
Haya, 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 haya.
Wakamuuliza kati ya Nancy na Eva nani ni mke wako? Akasema mbele ya mzee wa mtaa, akasema Nancy ndio mke wangu, mpaka hata karatasi tuliandikishana chini iko kwa mzee wa mtaa. Sasa mimi nafatana na yeye nini tena? Na uamuzi alishatoa nikaridhika.
Walolo, walolo. We, Anthony.
Yes sir.
Si ulishaambia hata mzee wa mtaa ati Eva ndio mke wako, unatafutia Nancy nini?
Gidi ni hivyo, lakini Nimeleta patanisho ili yani niombe msamaha, anisamee kweli. Mbele huo ni mke wangu. Na huwa namwambia mara kwa mara yeye ni mke wangu.
Na Eva,
hata kama nilifanya hivyo lakini naomba msamaha.
Na Eva.
Nilifanya hiyo kitu kwa hasira na nilifanya kwa kuchanganyikiwa.
Hasira ya nini? Hasira ya chakula.
Hata si chakula Gidi, mambo ni makosa vile tulikosana na yeye. Lakini Nancy ni mke. Hata kama nilifanya hivyo Gidi.
Anthony. Ongea na mke wako.
Nancy.
Sema.
Nasema hivi. Hiyo makosa ndiyo ilitokea mama. Na nimeyaleta kwa meza mara kwa mara nikikwambia ndio nilifanya hivyo ili baadaye nilikuja nikaregret baadaye mama, nikaona kweli nilifanya makosa na nimekuomba msamaha mara kwa mara nikikwambia turudi tuishi tu mahali pamoja vile tulikuanga, tulee watoto wetu. Hiyo kitu hata tukifanya hivyo hatujiumizi sisi, tunaumiza watoto.
Sawa, ni hivyo, sijawahi, sijakataa. Sasa penye imefika walinitusi wakasema mwanamke mjinga, sijui kuoga, sijui kuvaa. Ulipata mapastors ukapata kila kitu. Wewe songa mbele na maisha yako, wachana na mimi na maisha yangu ya umaskini.
Nancy, usiongee kwa hasira cause mimi najua nilikukosea mama, lakini msamaha upo.
Kwa hivyo msimamo wako ni kwamba hautaki kurudiana na bwana Anthony.
Wacha niache niishi juu ilinitosha vile aliamua.
Vile aliamua ilikutosha. Okay, bwana Anthony.
Gidi.
Yeah, sema.
Yeye aliniambia nimpatie muda fulani. Na mimi nikamwambia kweli hata kama nikunipa muda huu mwaka ndio unaenda ukiisha. Mimi nilikuwa nimemueleza nipatie, anipe tu mwezi wa 11 huu. Niunde maneno mimi mwenyewe cause mimi mwenyewe ndio nilileta hii shida.
Hii maneno unasema unaunda, uliunda nini?
Kuna maneno mimi mwenyewe nikaa tu chini, hayo ni maneno yangu mimi na yeye tuongee, tuelewane.
Ni mambo gani? Maneno gani? Sijakuelewa.
Si mambo na uhusiano kurudi pamoja. Mimi mwenyewe nimuongeleshe tu pole pole. Tuishi maisha yetu.
Kwa hivyo unataka baada hapa unataka baada hapa muongee ili muone kama mtaweza kurudiana.
Ni hivyo, ni hivyo.
Okay, Nancy unasemaje hapo?
Mimi sina time tena.
Tafadhali Gidi, hiyo kitu nilifanya kwa kuchanganyikiwa. Nilifanya kwa kuchanganyikiwa na hasira.
Unachanganyikiwa namna gani? Na mke wako yuko hapo na huyo Eva ni rafiki wake wa dhati. Best friend. Unasema umechanganyikiwa. Hii kesi sasa imekuwa ngumu, mimi sijui nitasaidia namna gani. Kwa hivyo Yes Anthony, Niambie.
Gidi. Gidi. We Gidi.
Niambie.
Hiyo kitu si ati nilichukua huyo rafiki yake. Ati kwa sababu sikulangi. Kweli hakuna vile ningeweza kukaa peke yangu na ili hali naenda kazi nikirudi ndafanya hiyo shughuli saa ngapi, ndavua manguo saa ngapi?
Lakini kwani
Sawa,
hata kama wewe ni Gidi, hata kama ni wewe, you are a man. Wewe ni mwanaume Gidi. Bali nikwambia wewe ni mwanaume.
Kwa nini hakuona Gidi? Kwa nini hakuona wanawake wengine aende aone rafiki yangu?
Kwa nini tu rafiki huyu rafiki wa Nancy? Unajua mimi niko upande wa Nancy kwa sababu ndio sasa anajua na anaanza kupata ukweli wa mambo.
Sasa Gidi, kama uko pande yake nikate simu, si ndio? Shortly nikate simu. Cause nothing you are helping me.
No.
Yeah.
No,
nikate simu, nikate simu na ishe hivyo.
No.
Hiyo si kusaidiana.
No.
Nimepiga simu tusaidiane.
No. Anthony, I'm trying to help you, yes, but najaribu tu kuelewa ukweli wa mambo kwa sababu nimesikia upande wa Nancy na upande wa Nancy iko na maswali mazito kushinda upande wako kwa sababu ameuliza swali nzuri sana. Hata kama ulikuwa unataka msaidizi wakati mmetengana pale, mbona tu uchukue rafiki yake? Hapo ndo nimesema niko na yeye kwa hilo swali. Mbona tu rafiki yake?
So am I stranded?
You are not stranded.
I'm asking you, niko stranded, si ndio? Yeah?
Wololo. Sasa
Unajua anakuanga na maspidi Gidi yenye imsaidia, alafu baadaye anakuja kurealize. Sasa wacha akate hiyo simu kwa sababu alitaka patanisho, si mimi.
Haya Nancy, tufanye hivi eh? Unajua nyinyi wote mlikuwa na hasira wakati mmoja eh?
Yeah.
Na mmetoka mbali kwa uhusiano eh? Na huenda labda hii tu ni majaribio. Nancy, fanya hivi. Kuna vile unaweza tulia kidogo, ufikirie hii maneno yote, uamue